Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na leo hii kama ilivyo kawaida yetu tunahitaji tuzungumzie matatizo, na lakini pia tunataka tuzungumzie namna ya kuweza kukabiliana na hayo matatizo. Leo tunataka tuzungumzie matatizo ya tezi dume. Matatizo ya tezi dume ni matatizo ambayo yanasumbua watu wengi sana. Ubaya zaidi sasa hivi imekuwa kama ni ugonjwa ambao kama ni ugonjwa wa fashion kwamba kila mmoja anapoingia kwenye umri mkubwa anakabiliwa na tatizo la tezi dume. Sasa nataka nizungumzie kwamba tusisubiri kuingia kwenye hiyo changamoto. Kuna baadhi ya mimea tukiitumia mara kwa mara inaweza ikasaidia kukinga ama kuziwia kuto kuingia kwenye tatizo la tezi dume. Na hii nataka nizungumzie kwamba kina baba tuwe na desturi hiyo ya kutumia huu mmea. Mimea ambayo leo nataka nizungumzie ni mmea wa shahiri. Shahiri ni moja ya mimea ambayo tunazungumzia, tunataka zile mbegu zake, mbegu za shahiri. Mbegu za shahiri ni moja ya mbegu ambazo zina msaada mkubwa sana kwenye swala zima la kuzuia uvimbe wa aina yoyote. Tunapozungumzia tezi dume maana yake tunazungumzia uvimbe ulioko katikati ya mrija wa kutoa mkojo, katikati ya mrija wa kutoa mkojo. Sasa nimezungumza mkojo lugha kali kidogo, tunazungumzia haja ndogo. Sasa tunachotaka kukifanya kwamba tunachukua mbegu za shahiri na tunazisaga, tunasaga na baada ya kusaga tunatakiwa tutumie kwenye maji moto. Hii iwe ni sehemu ya chai unayokunywa, basi iwe ni sehemu ya kiungo kwenye chai yako unayokunywa. Kwa hiyo wakati una asubuhi weka kijiko kidogo cha mezani cha chai kwenye kikombe chako cha chai, hii unga unaotokana na mbegu za shahiri, kunywa asubuhi na jioni. Zoezi hudumlalo kwa kipindi cha miezi 2 mpaka miezi 3 utasaidia sana kuzuia kupata tatizo la uvimbe ama tatizo la tezi dume. Sasa hii tumezungumzia tezi dume kwa upande wa kina baba, lakini kumbe ni mzuri pia hata upande wa kina mama, kwa sababu upande wa kina mama wanakabiliwa na tatizo la saratani ya kizazi. Sasa saratani ya kizazi na saratani ya matiti. Na bahati nzuri kwa sababu hii shahiri husaidia kuziwia vimbe vimbe zozote, basi kumbe wale wengi kina mama ambao wenye tatizo la uzazi, wenye kukabiliwa na tatizo la uvimbe kwenye matiti na tatizo la saratani ya kizazi, itasaidia kukinga na kutoweza kupata hayo magonjwa. Kwa hiyo wewe maana mama pia tengeneza huo mchanganyiko na huo unatumia mara kwa mara, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo tutumie shahiri kwenye chai, tutumie shahiri kwenye uji, tutumie shahiri kwenye maji moto. Itasaidia kuweza kukinga magonjwa mbalimbali, kukinga dhidi ya magonjwa ya saratani. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama una changamoto zozote na kusii, bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea. Tunatibu magonjwa mbalimbali, aidha uwe na magonjwa ya kifua, magonjwa ya pumu, magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya uzazi, magonjwa ya tatizo la nguvu za kiume, matatizo ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Tunatibu haya yote kwa kupitia mimea asilia. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote nipigie, namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini kama uko nje ya nchi nipigie, anza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye vyanzo vingine kama vile Facebook, Instagram, website, tunazungumzia TikTok, huko kote andika Mtaalamu Mandai. Lakini pia ukiingia kwenye YouTube usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi kwamba watu wengine wengi waweze kupata vipindi vyetu, na wewe pia unapotumia tunavyopandisha vipindi vyetu, basi huwe unapata ile notification kwa ajili ya kuweza kuona vipindi vingine vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye na siku iwe njema kwako.